Yesu awabariki. Na salimu katika jina la Yesu Kristo. Na wakaribisha ndugu na dada kwa ajili ya ibada hii yenye kicho na muhimu sana mbele za Mungu. Ni tukio la kiungu, napaswa kuliendea kwa unyenyekevu na heshima, sio jambo la mchezo. Kwa hiyo wakati huu nitaomba bibi harusi aingie ukumbini. Ni nani atakayemtoa mwanamke huyu aweze kuwa bibi harusi wa mwanaume huyu?
Mimi baba yake ninamtoa.
Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Bwana aongeze baraka kwa kusoma kwa neno hili. Siku ya leo ni siku muhimu sana kwa wawili hawa. Nikitazama kulia kwangu, bibi harusi amejiweka tayari kwa ajili ya bwana harusi wake. Sasa ninairudisha sasa ibada irudi kwa mwenyewe mchungaji wetu, nabii wa kizazi hiki, mjumbe malaika wa saba, kulingana na Ufunuo sura ya 10 mstari wa 7. Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri zote za mioyo zitakapofunuliwa. Kwa hiyo sasa huu ni wakati wa kutulia, mnaweza kuketi. Nitamkaribisha mchungaji wetu. Wale ambao hawamfahamu, mchungaji wetu anaitwa William Marion Branham. Karibu mchungaji.
Wapendwa, tumekusanyika hapa katika uso wa kundi hili katika uwepo wa Mungu kuwaunganisha pamoja katika ndoa takatifu mwanamume huyu na mwanamke huyu, ambayo ni ya heshima kama ilivyotangazwa na Mtakatifu Paulo miongoni mwa watu wote.
We have gathered here in the face of this company God, joined together in holy matrimony, this man and this woman, which is honorable as declared by St. Paul among all men, is therefore not any to be entered into unadvisedly or lightly, but reverently, prudently, advisedly, soberly, in the fear of God.
Kwa hiyo si kwa yeyote kuiingilia bila shauri ama kwa urahisi, bali kwa kicho, kwa busara, kwa shauri, kwa kiasi na kwa hofu ya Mungu.
And under this holy state, these two persons present come now to be joined.
Katika hali hii takatifu, watu hawa wawili waliopo hapa wanakuja sasa kuunganishwa.
If there's anyone here that can show a just cause why they should not be brought joined in this holy matrimony, let them now speak or forever hold their peace.
Ikiwa kuna mtu yeyote hapa ambaye anaweza kuonyesha sababu ya haki ya wao kutokuwa halali kuunganishwa katika ndoa hii takatifu, hebu sasa waseme ama wanyamaze milele.
Hapa sasa, kama kuna mtu yoyote katikati yetu anayo sababu yoyote inayoweza kuleta kipingamizi wawili hawa wasiunganishwe pamoja kama mchungaji wetu alivyosema, na aseme sasa. Yupo? Na anyamaze milele kama mchungaji alivyosema.
Nitawataka na nitawahimiza ninyi wawili, kama mtakavyojibu kwa hakika katika siku ya hukumu zitakapofichuliwa siri za mioyo yote, kwamba ikiwa mmoja wenu anajua kizuizi chochote cha ninyi kutoruhusiwa kuunganishwa pamoja katika ndoa hii takatifu, kiri hicho sasa, kwa maana nawahakikishia ya kwamba watu wowote waliounganishwa kinyume cha neno la Mungu linavyoruhusu, ndoa yao si halali. Lakini nikiamini kwamba mmezingatia ipasavyo wajibu huu mzito ambao mnakaribia kuchukua, kwamba mmejitayarisha kuingia ndani yake kwa kichwa, kwa busara, kwa hekima na kwa hofu ya Mungu, nitapendekeza kwenu agano la ndoa. Mtatangaza vivyo hivyo kwa kuunganisha mikono. Je, utamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako halali wa ndoa, kuishi pamoja katika hali hii takatifu ya ndoa? Unaahidi kumpenda, kumheshimu na kumthamini katika ugonjwa na afya, utajiri au umaskini, na utawaacha wengine wote, nao utaambatana naye tu kwa muda wote ninyi wawili mwapo hai?
Ndiyo, nitamchukua.
Je, utamchukua mwanamume huyu kuwa mume wako halali wa ndoa, kuishi pamoja katika ndoa hii takatifu? Unaahidi kumpenda, kumheshimu, kumtunza katika ugonjwa na afya, utajiri au maskini, na utawaacha wengine wote, nao utaambatana naye tu kwa muda wote ninyi wawili mwapo hai?
Ndiyo, nitamchukua.
Nitahitaji ishara kwenu kwamba agano hili kati yenu ambalo limefanywa litadumishwa daima. Sasa mtaunganisha mikono yenu ya kulia pamoja tena juu ya neno la Mungu. Hebu na tuinamishe vichwa vyetu. Mungu Mwenyezi aliyewaoza mwanamume na mwanamke wa kwanza katika bustani ya Edeni, ukiunganisha pamoja uumbaji wako mwenyewe, tunatambua leo kwamba agizo hili limetekelezwa kupitia nyakati zote hadi kwa harusi hii hapa. Na Baba, wewe ndiwe pekee ambaye unaweza kuunganisha mioyo moja kwa nyingine. Nasi tunaomba Baba mpendwa wa mbinguni, kwa kuwa hili limefanywa kwa shauri lako lenye busara, kwamba umemleta kijana huyu Mkristo mchanga na huyu msichana Mkristo pamoja kuungana katika sherehe hii takatifu leo, kuwa mume na mke mmoja kwa mwingine katika safari yote ya maisha. Tunaomba ya kwamba utawabariki na kubariki nyumba yao, wafanye kielelezo Bwana katika ujirani ambapo watafanya makao yao katika siku hii tunayoishi, wakati mahakama za talaka zimejaa sana na zimejaa talaka. Jalia isiwe hivyo kamwe kwa kijana huyu mwanamume na mwanamke huyu kijana. Mungu wajalia wawe na furaha, afya njema, wazae Bwana na waongezeke, waijaze dunia kama vile ulivyotuagiza kufanya hapo mwanzo, na kama vile ulivyombariki Isaka na Rebeka, nao wakazaa watoto wao waaminifu. Jalia iwe hivyo na wanandoa hawa pia Baba, wabariki twaomba. Na sasa kwa mamlaka ya agizo langu nililopewa na Mungu Mwenyezi kuwa mtumishi wake na kuagizwa na malaika, ninawatangaza mwanamume huyu na mwanamke huyu kuwa mume na mke katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu awabariki. Mmeoana.
Amina.
Sasa huyu ni mkeo, unaweza ukambusu. Amina. Amen. Geukia kusanyiko, geukie kusanyiko. Amina. Bila shaka umependeza, bila shaka Mungu ashukuriwe kwa ajili ya hatua hii. Na sasa wanaweza wakarudi kuketi pale wakati mchungaji anapomalizia kwa ajili ya maombi ya mwisho.
Aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Amina.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu. Mungu mpendwa, kama tulivyoshuhudia leo kwamba mioyo miwili bado inaweza kupiga-piga kama mmoja, na tumemaliza tu kufanya sherehe hii na kuwatuma kijana mwanamume na kijana mwanamke kutoka nyumbani kwao kwenda kutengeneza nyumba yao wenyewe. Twatumainia, ee Mungu, kuhusu maandamano mengine makuu siku moja, wakati Yesu atakapokuja kumpokea bibi harusi wake. Na kama tulivyomshuhudia maskini bibi huyo akisimama bila waa katika vazi lake la harusi, ee Mungu, jalia tuzilinde nafsi zetu bila waa ya mambo ya ulimwengu, ili tupate kupendwa na yeye ambaye ni mpenzi wetu tutakapoifikia saa hiyo. Tujalie Bwana, nasi tunaomba kwamba baraka zako ziwe pamoja na kila mmoja wetu, na jalia tuishi kwa ajili ya wakati huo ambapo tutashiriki katika tukio kuu ambalo hili ni mfano wake. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Bwana awabariki.
Amina. Mungu awabariki. Hapa ndo tumefikia mwisho wa sherehe hii ya harusi.